Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.
Nyumba yoyote ni mwanamke. Ustawi wa familia na jamii yoyote unategemea mwanamke. Bila mwanamke hakuna familia, hakuna jamii. Kwa hiyo ninyi wanawake ni viumbe wa thamani sana mbele ya Mungu na jamii hii. You have to be proud of yourself. Na usijinyanyapae. Wewe ni kiumbe wa thamani sana. Ninyi ni wake za watu, ni mama. Haya tunayoyazungumza kuhusu malezi yanakusaidia wewe ujue nafasi yako na wajibu wako ni nini katika kujenga misingi bora katika maisha ya watoto wako. Wewe binti unayejiandaa kuolewa, uanze kujua sasa hivi role yako ni ipi. Mwanamke sio sura nzuri, mapishi. Kwa sababu kama ni sura nzuri hata mbuzi anayo. Mwanamke sio makalio, kwa sababu hata kiboko anayo. Ninajua hapa ninaongea na wanawake kwa sababu kongamano hili la wanawake zaidi kuliko akina baba. Tunazungumza hasa kugusa ninyi wanawake. Haijalishi changamoto unazopitia katika maisha yako, lakini ufahamu kwamba pamoja na changamoto unazopitia, Mungu anakupa fursa wewe mwanamke unayenisikiliza uwe mshindi na shujaa. Kikubwa, jiamini, jiheshimu, mtangulize Mungu ili akutendee muujiza wake. Kama alivyosema Apostle Dr. Nick, accept, you have to accept. Utayari kwanza ili Mungu aweze kutenda jambo ndani yako. Motherhood is a divine calling. Lazima mfahamu hiyo. Motherhood is a divine calling. Kuwa mama ni wito wa kimungu. Wewe binti unayejiandaa kuolewa utakuwa mama. Uanze kutambua kwamba kuwa mama ni wito wa kimungu. Motherhood is a divine calling. Kwa hiyo pamoja na changamoto unazoweza kuzipitia katika maisha yako, katika ndoa yako, ubaki kuwa mama wa familia. Narudia tena, pamoja na changamoto unazoweza kuwa unazipitia, ubaki kuwa mama wa familia. Nakuta mtu ametofautiana na mme wake, anachukua begi, anafungasha, anaondoka, anaacha watoto. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unamwachia nani watoto? Watoto ni mama. Unaacha watoto wabakwe, unaacha watoto walawitiwe, unaacha watoto wako wanyanyaswe. Tena wengine umewazaa kwa shida, kwa kisu, unawaacha. Unaenda wapi? Na hiyo amani utaipata wapi kwa kuwaacha watoto wako? Motherhood is a divine calling. Mwanamke ambaye anatambua kwamba kuwa mama ni wito wa kimungu hawezi kutofautiana na mume wake akaondoka akaacha watoto.
Atang'ang'ana nao, atang'ang'ana nao, haijalishi anapitia nini. Ndivyo mama mwenye wito wa kimungu anavyopaswa. Wewe ni mama, umetofautiana na mume wako, tofauti zako na mume wako unaenda kuwashirikisha watoto. So what? Kuwashirikisha watoto tofauti zako na mume wako ni kuwabomoa watoto, ni kuwalisha sumu itakayowamaliza. Msifanye hivyo nyinyi wanawake mlioko hapa na mnaosikia huko, kwa sababu motherhood is a divine calling. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita kuwa mama, amekuita kuwa mke wa mtu. Jambo kubwa kwako ni kumwomba Mungu akupe neema, akupe upako wa kuwa mama mwenye kulea watoto wako, akupe anointing ya kulea watoto wako. Usi tofautiane na mume wako, unabeba mabegi yako, unaacha watoto. Kumbuka, watoto ni mama yao. Unapoangalia kitovu chako, kitovu hicho kikukumbushe mama, mama, mama. Na ndiyo maana likitokea jambo lolote hatusemagi baba we, mama we, mama, mama. Mama yeyote ni pillar of strength wa familia na nyumba yake. Mama yeyote ni incubator wa familia, nyumba yake. Mama yeyote ni life maker wa familia yake. Hayo myafahamu hivyo. Kwa hiyo ni heshima kuitwa mama na ni baraka kuitwa mama. Tunataka wewe unayetusikiliza hapa, watoto wajisikie fahari ya kuwa na mama wa aina yako wewe. Na ndiyo maana hii inaitwa karakana ya ukarabati. You are here to learn. Upo hapa kujifunza. Maisha ni kukua na kujifunza kila siku. Tunaishi kwenye jamii ambayo ni very dynamic. We have to update ourselves.
Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.